Hali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Na Kurasa Darasa leo inakuja na mbinu za uchambuzi wa vitabu. Hii yote ni kukuletea hamasa wewe unayeniangalia ili uweze kupenda kujenga utamaduni wa kujisomea vitabu ili upate maarifa yaliyoko humo ndani ya vitabu. Jina langu ni Maureen Minanago na ndani ya Kurasa Darasa niko na Profesa Mutembei. Yeye ni mwalimu wa fasihi lakini pia ni mwandishi mzuri wa vitabu, na yeye atatuchambulia zaidi mbinu za usomaji, mbinu za uchambuzi wa vitabu. Karibu, endelea kubaki nasi. Naam, kama nilivyoeleza hapo awali, niko na daktari. Naomba nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naam, Kurasa Darasa leo tunajaribu kuangalia mbinu za uchambuzi wa vitabu. Na tunapoongelea swala la uchambuzi wa vitabu, kwanza kabisa mtu anayesikiliza, hasa yule ambaye haelewi ama anauelewa mdogo, akisikia uchambuzi wa vitabu ni nini kiingie katika akili yake ama aelewe nini?
Naam, asante sana. Kwanza ujue waandishi huandika mambo yanayotokea katika jamii na wao hutumia ufundi wao wa kiuandishi na kisanaa kuchota yale ambayo mazuri au mabaya au changamoto au hata matarajio ya watu kutoka katika jamii. Sasa namna wanavyoandika ni tofauti. Kwa hivyo tunapochambua tunaangalia yale mambo ambayo mwandishi ametumia ufundi wake ili kuyatoa nje katika jamii. Kwa mfano kama kuna jambo zuri limetokea, mwandishi analielezaje katika jamii? Sasa sio kila mtu ataona namna anavyoeleza. Ikiwa kuna changamoto, kwa mfano mwandishi anaandika kwa mafumbo, kwa si kila mtu anaweza akafumbua yale mafumbo. Kwa unapochambua unamsaidia yule ambaye ama ni msomaji au msikilizaji aweze kugundua ni vitu gani ambavyo anaweza kuvifuatilia ili kujua mwandishi ameandika nini. Kwa mfano sasa hivi kuna changamoto ya uviko au mnaweza COVID-19.
Ndio.
Ni namna gani jamii imetoa mwitiko wa aina mbalimbali kuhusu changamoto hiyo. Sasa watu wameandika, wengine wanachora. Kwa hivyo mchambuzi ni yule ambaye ananyumbua, anachukua vipande vipande ambavyo vimejificha, vingine viko wazi, anaviunganisha kupatia picha kamili. Ndio kazi ya uchambuzi.
Okay, sawa sawa. Kuna aina ngapi za uchambuzi?
Ziko aina nyingi. Aina hizo hutegemea na nadharia unayotaka kuitumia. Wako wanaochambua kwa kuangalia falsafa tu, yani mawazo ya mtu na ambayo yamewavutia watu kadhalika. Kwa mfano ningekuwa nachambua vitabu vya zamani vya Mwalimu Nyerere, ningeangalia kwa kutumia falsafa ya ujamaa, naangalia ameandikaje kuhusu ujamaa. Kuna wengine wanaotumia uchambuzi wa labda nadharia za Marx, anaangalia kila kitu kama mapambano, kama kila kitu kiko kwenye mapambano, ikiwa kuna viongozi, kuna watawala, watawaliwa, wafanyakazi na wanaofanyiwa kazi, yani dunia inaishi kwenye mapambano kila wakati. Kwa hivyo ukitaka kuchambua kitabu kwa mtazamo wa Marx, unaangalia historia na kuelezaje na mapambano, ni nani anachuma, ni nani analima, ni nani anafaidi. Kwa hivyo uko uchambuzi wa aina mbalimbali, na unaweza pia ukaangalia uchambuzi kwa nadharia labda mwingiliano matini, maana yake kwamba matini zinaingiliana ingiliana. Mtu anaweza kawa anazungumza sasa hivi anatoa labda mifano kutoka katika vitabu vya dini, Biblia, ananukuu kutoka katika Qur'an. Maana yake kwamba amechanganya matini ya kidini, ameingia matini anayozungumza wakati huo, ameweka matini labda ya methali, ameweka simulizi mbalimbali, ameweka hivi mafumbo. Kwa hivyo kuna matini mbalimbali ambazo zinaingia. Kwa hiyo inategemea na kitabu na unachambua kutumia nadharia ipi.
Na kitabu.
Kwa mfano kuna wengine wanachambua sasa hivi kwa kutumia nadharia ya ubayanuai. Kwa mfano dunia nzima imejaa viumbe na mimea na hivi. Ni kwa jinsi gani kitabu fulani kinaonyesha uhai wa binadamu katika mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea kwa kweli.
Sasa tunapoongelea aina kwa kutumia hizo nadharia, ni namna gani basi mtu anaweza akachambua kitabu? Anachambua vipi ama inategemeana pia na nadharia hizo hizo?
Kwanza inategemea na nadharia, lakini kuna vitu vya msingi katika uchambuzi. Ukiwa unachambua kama ni katika tanzo za fasihi, kuna riwaya Alafu kuna tamthilia au michezo ya kuigiza, alafu kuna ushairi au mashairi. Katika ushairi kuna tenzi na mashairi yenyewe, alafu kuna hadithi fupi. Kwa hiyo unategemea unataka kuchambua utanzu upi. Kama ni riwaya ina vitu ambavyo huwezi kuvipata kwenye ushairi. Kama ni ushairi ina vitu ambavyo huwezi kuvipata kwenye tamthilia. Kama ni tamthilia, yani mchezo wa kuigiza, kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata kwenye ushairi au kwenye riwaya. Kwa sababu tamthilia inaondolewa kwenye jukwaa wakati wanaigiza, inaingiza katika usomaji.
Ndio.
Kwa hivyo inategemea kwa hakika ni kitu gani hasa ambacho unakichambua, ni kitabu gani ambacho unakichambua.
Ukitoka nje ya fasihi kwa ujumla, ukienda kwenye vitabu kwa ujumla, kuna vitabu ambavyo havichambuliwi, na kama vipo ni kwa namna gani basi, ama vitabu gani vinachambuliwa na vitabu gani havichambuliwi?
Ningesema kwamba hakuna vitabu ambavyo havichambuliwi. Vitabu vyovyote vimechambuliwa. Hata vitabu vya dini kwa mfano. Hata Biblia inachambuliwa. Viongozi wetu wa dini, mapadri au hivi wanavyokuwa pale, wachungaji wanavyokuwa mimbarani, anafundisha, anatoa neno lile, anaanza kulifafanua kwa mujibu wa yeye anavyofahamu, kwa jinsi alivyosoma, anafafanua kwamba unajua hapa iliposema hivi maana yake ni hii na hii na hii. Wenzetu Waislamu wanapokuwa wanafundisha wakitumia Qur'an, unasikia kwanza anaingia kwenye lugha ya Kiarabu, ananukuu vifungu, alafu anakuchambulia. Kwa hivyo hata vitabu vyote vile vinachambulia tu, maana anakufundisha kwa mujibu anaofahamu yeye na jinsi alivyojifunza na jinsi alivyofunuliwa. Kwa hiyo anakuchambulia hicho kitabu, au hata mstari mmoja tu anauchambua mpaka kusema ah, kumbe ni hivi. Kwa hivyo sidhani kama kuna vitabu ambavyo havichambuliwi au havichambuliki. Hapana.
Lakini hapo kuna swala la kuchambua, alafu kuna swala la kutafsiri. Unapotoka kwenye lugha ya Kiarabu kwa mfano kwenye Quran, ukija kuelezea kwa Kiswahili ni umetafsiri, umechambua.
Vyote. Unajua wenzetu hao Waislamu ni kama zamani sana hata kwa Wakristo. Wakristo ili aweze kufundisha vizuri Biblia alianza kuzungumza kwa Kilatini. Ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa sababu ndio ilikuwa hasa kwa watu wa Kirumi, wa Roman Catholic, walikuwa wanazungumza kwa Kilatini, alafu wale mapadri ndio anaweza kuzungumza kwa Kiswahili au kwa lugha za makabila. Na mahali pengine utakuta anazungumza labda kwa lugha fulani ya eneo fulani. Na kwa wenzetu Waislamu anazungumza kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio lugha ambao wanaamini Qurani iliteremshwa. Ili uweze kuona ule uzito wa jambo analolizungumza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mbali na hiyo tafsiri, anaanza kufafanua. Na utasikia anakuambia anaongea kwa lugha ya Kiarabu, alafu sasa maana yake ni hivi, anatafsiri. Alafu kimaliza hiyo anaanza sasa kufafanua. Anahusisha jambo hili na lile na yale aliyokuambia. Ni sasa wanavyochambua Biblia. Ingawa katika Biblia hata kuambia kwa unajua hiyo labda ni tamathali ya sema, anaweza akazungumza kama ambavyo tunafundisha darasani kwamba labda Yesu Kristo, Bwana Yesu alitumia tamathali nyingi za semi, alitumia mafumbo, alitumia taswira. Anasema sijui mpanzi alipokwenda kupanda mbegu, alifanya, afu baadaye anakuja kusema mpanzi ni nani.
Mpanzi ni nani?
Kwa hivyo nyinyi wote mnaposikia mnahusisha lile lilosemwa na nyinyi wenyewe.
Ndio, ndio.
Sasa katika vitabu vya hivi vya fasihi ni hivyo hivyo. Sema katika vitabu vya fasihi tunachofanya tunajaribu kurahisishia wale wanaosoma au wanaosikiliza au wanafunzi wetu, sio tu waelewe kinachozungumzwa, lakini wavutiwe na wao wenyewe kujisomea na kujenga namna bora ya kuwa wanagundua hivyo vitu ambavyo vimejificha.
Ndio.
Kwa hiyo unachofanya ni kufungua tu kama mlango, afu yeye mwenyewe anaingia anajisomea mwenyewe.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ufupi kuchambua ni kuingia kwa undani, kupata maarifa yaliyoko kule. Yaani sio tu maarifa kwa ujumla, ila ni namna gani, kama hivyo kwa misemo, kwa mafunzo, kwa si ndivyo hivyo?
Sadakta kabisa.
Sawa sawa. Mtazamaji, tutatumia vitabu hivi viwili kama sampuli tu. Kuna Tanzania Tanzania pamoja na Nagona. Hii Tanzania Tanzania ni ushairi, lakini Nagona ni riwaya. Tutatumia kama sampuli kwa ajili ya kuchambua siku hii ya leo.
Sasa daktari, tukirudi kwenye vitabu hivi, tuanze na ushairi wa Tanzania Tanzania, tukitumia vipengele vya uchambuzi, vile vipengele vya kuchambua fasihi, ni namna gani basi tunaweza tukachambua kitabu hiki kwa haraka na kwa urahisi na mtu akaelewa kabisa kwa wepesi?
Naam, kwanza unapochambua kitu kama ushairi kwa mfano, unataka ujue fani na maudhui.
Ndio.
Fani maanake kwamba ule utaalamu wa lugha ambao mwandishi ameutumia, na maudhui alikuwa anasema nini hasa, kitu ujumbe, dhamira, alafu na mtazamo wake, falsafa yake nini katika kuandika kitu kama hicho. Kwa hiyo katika ushairi tenzi hizi za Tanzania Tanzania, tuanze kwanza na dhamira.
Okay.
Mwalimu Nyerere alipoandika Tanzania Tanzania, kwa hakika ulikuwa ni wakati huo ambako kuna mvutano ndani ya bunge kwamba tunataka serikali tatu. Na yeye akashangaa kwamba tuna serikali mbili, imetoka wapi hiyo? Kwa nini? Kwa hiyo ikawa kwake yeye ni tishio la kuvunjika kwa muungano. Kwa hiyo dhamira kuu, dhamira kuu ya kuandika ushairi huo ni kuambia watu kwamba mkivunja muungano kati ya Tanzania na Zanzibar, mtavunja Tanzania. Yaani hata Tanganyika mnayoidai haitakuwapo na mtaanza wenyewe kupambana pambana. Ndivyo ukisoma utaona hiyo ndio dhamira kuu toka mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni ya kwanza kabisa, dhamira yake ni hiyo. Lakini dhamira nyingine nataka kuambia kwamba mnapotea njia. Dhamira ni kitabu chenye maadili kwamba mkifanya hivi, mkienda huko huko mnapotea. Kwa hiyo unaweza ukachambua kwa kuangalia dhamira yake. Na kuna ujumbe, yani unaposoma unapata ujumbe gani, ufanye nini kwa labda usihamaki, usifuate mkumbo. Kuna watu wanaofuata mkumbo kwa sababu kuna watu wajuzi wa kuzungumza. Anakwambia labda ukisoma ujumbe wake ni kwamba tazama mbele, kurudi nyuma hapana, na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni dhamira. Lakini ukiingia katika fani unaangalia ushairi wenyewe alivyoandika. Kwa mfano, naomba utasikia anakwambia ubeti wa kwanza tu anasema, niliuliza mwanzoni sera hii ni ya nani? Serikali kuwa tatu hapa kwetu Tanzania. Sasa ukisikiliza unaona jinsi ambavyo kuna vina vya nini ni. Niliuliza mwanzoni sera hii ni ya nani? Sera hii serikali kuwa tatu hapa kwetu Tanzania. Ni serikali yetu au ya wabunge wetu au ni ya CCM? Tungependa kufahamu. Kwa hiyo kuna tu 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 mu mu mu, unaona? Huo ni ufundi anaotumia mwandishi. Na Mwalimu Nyerere yeye mwenyewe alikuwa fundi sana wa uandishi sana. Na hapa angeweza kuzungumza kwa kama kutoa hotuba hivi jambo hili nani kawambia, lakini ameamua kutoa ushairi. Sasa wakati wa kuchambua unaangalia, je, kuna vina na mizani, kuna kuwiana. Unaona jinsi ambavyo alivyopangilia.
Alivyopangilia.
Au ikiwa ni chama chataka kugawa umma, tuwe sehemu sehemu, kituambie tufahamu. Unaona? Kwa hiyo kuna uwiano. Unaweza hata ukaimba ukipenda. Kwa wakati wa kuchambua unaangalia jinsi ambavyo ameweka vina na mizani. Mbali na hiyo, katika fani pia unaweza ukaangalia taswira. Ametumia taswira fulani, ametumia picha fulani, ametumia misemo, ametumia mafumbo, ametumia nini? Na ukiangalia mahali fulani anazungumza jinsi ambavyo nikizungumza kwa haraka haraka anasema Tanzania yetu ina watu aina aina, inao hawa Pemba watachomewa majumba, sera hii ikipita bila kupigwa vita. Lakini ina Wahaya, Wasumbwa na Wakwaya, ina Waha na Wamwera na Wakwavi na Wakara, ina Ana, ina Juma, ina Asha, ina Toma, kadhaka ina Pateli na wengine mbalimbali. Unaona anavyoandika? Maana ni kwamba tayari anakuambia juu ya makabila mbalimbali Tanzania, mkifanya hivi kwa huyu itakuwa na huyu, mkifanya hivi kwa huyu itakuwa na huyu. Kwa hivyo anakupa picha moja kwa moja jinsi ambavyo angeweza hata kuandika insha, lakini isingekuwa tamu kama alivyokuandika hivi. Na kama nilivyosema, Mwalimu Nyerere alikuwa fundi sana, ameandika ubunifu sana sana sana.
Ameandika kwa ubunifu sana.
Na hata kuna kwa mfano anasema humo humo behewani wamo na wenye udini. Kwa hao Ali Hasani si rais wa Tanzania ila ni Mzanzibari, na kama ana dosari Ali Muislamu ndiye wanaomshutumu. Unaona? Kwa hiyo behewa, kwa hiyo inaonekana jinsi ambavyo watu wako kwenye bewa linayumba yumba, linayumbishwa. Udini, Uzanzibari na hivi. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo anavyoandika nini, akiangalia bara anaandika hivyo bara. Kwa hivyo unapokuwa unachambua unaangalia hizo mbinu zote. Je, anatumia mafumbo, anatumia methali, anatumia picha na kadhalika. Lugha anayotumia, anatumia lugha gani?
Mm.
Ni Kiswahili, Kiswahili sanifu, anatumia Kiswahili cha kimtaa au msimu
Mm.
na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni mbinu za uchambuzi wa ushairi, na ukimaliza hivyo mtu yote yule anaweza kuvutiwa kama anapenda kuendelea kusoma na kuangalia, ngoja tuone huyu mtu alikuwa na mawazo gani.
Mm. Sawa sawa. Na hapo nimesikia kwa haraka haraka tu mtazamaji kwamba katika kuchambua lazima kuna vipengele ambavyo ndio vinakurahisishia wewe kujua ni namna gani basi unaweza ukachambua kitabu chako. Kuna nadharia, kuna falsafa, kuna misemo, kuna ujumbe, mafunzo, vyote hivyo ndio vitu vya kuangalia.
Ndio
Kwa unapokuwa unachambua kitabu chako ama unapokuwa unajisomea ili uelewe kwa haraka ni nini kiko huko ndani, tafuta ile misemo, kupitia misemo utajifunza. Tafuta kama hapa kuna ubunifu wa Mwalimu Nyerere, yeye ndio mwandishi wa kitabu hiki. Yeye alikichapa kwa mara ya kwanza 1993. Ukipata kitabu hiki utaelewa ni mfano wa kitabu cha ushairi ambacho kina mashairi yaliyoshiba, Profesa. Mashairi ambayo yamefuata vina na mizani na hata maneno yenyewe yana utamu fulani, unatamani tu kuendelea kusikiliza.
kwa kweli vina na mizani,
Sasa tu kabisa yani
naona utamu unafanya hivyo, maana hata neno huu ni zuri mno kiasi kwamba
sawa kabisa. Sasa tukija kwenye Nagona, hii ni riwaya.
naam.
Tunatumia vitu vile vile kujifunza huku, si ndivyo?
Hapana. Sasa katika riwaya ni tofauti kidogo.
Mm.
Kwa mfano katika riwaya hutapata vina na mizani.
Sawa kabisa.
Unaweza ukakuta katika kusimulia kama kuna nyimbo unaweza ukakuta hivyo, lakini hapa zaidi ni usimulizi.
Mm. Kama kuna nyimbo ndani yake au Mm.
Unaangalia mbinu alizozitumia katika kusimulia. Na hapa kuna fani na maudhui vile vile.
Mhm.
Maana yake ni kwamba kuna dhamira alizotaka kuzieleza kwa watu na kuna fani yake, yani ametumia vitu gani ili kueleza hicho kitu alichotaka kueleza.
Mm.
Kwa hivyo sio sawasawa kabisa na katika ushairi.
Mm. Mm.
Katika riwaya kwa kawaida unaangalia, ndio utaangalia lugha aliyotumia kama nilivyosema katika fani, kama kuna tamathali za semi kama hivi, hiyo inafanana.
Mm. Mm.
Lakini unaangalia wahusika ambao unaweza ukawakuta pia katika ushairi, lakini wahusika katika riwaya ni tofauti.
Ndio. Mm.
Unamuona huyo mhusika ni mhusika hai, yani unaweza ukakutana naye barabarani, au ni mhusika ambaye amembuni.
Mm.
Kama huyo Nagona ana wahusika wengi ambao amewabuni, wahusika wa kufikirika ambao huwezi kukutana nao barabarani.
Mm. Mm.
Ni wahusika ambao kuna mashujaa, kuna watu ambao wao wenyewe wanaingia kwa ajili ya kuunga mkono mashujaa fulani au hivi.
Mm.
Kuna mhusika moja kwa moja ambaye toka mwanzo mpaka mwisho unaweza ukamuona, na kwa hiyo kuna wahusika wa aina mbalimbali.
Mm. Wanawekwa kufikisha tu ujumbe.
Ujumbe.
Mm.
Sasa mbali na wahusika unaangalia muundo wake.
Mm.
Anaposimulia hiyo hadithi anatumia muundo gani?
Mm.
Muundo wake ni ukoje, yani alivyotengeneza riwaya yake yote.
Kwa kitabu hiki muundo huu wa uandishi uko vipi?
Kezilabi alikuwa ni mtu mtata katika uandishi ningesema, kwa sababu muundo wake ni changamani na hata mtindo wenyewe huwezi kufuata kwamba ni mtindo wa aina fulani.
Mm. Mm.
Muundo maanake kwamba kuna muundo ambao umepangana labda A mpaka kwenda A B C, lakini yeye anaanza katikati, anakwenda mwisho, anarudi hivi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ni anakupeleka kama ambavyo fikra za mwanadamu zilivyo.
Mm.
Mwanadamu anapokuwa anafikiria kitu hafikirii kwa mtiririko. Anaweza kuwa anafikiria hivi, kama sasa hivi unaweza kuwa unafikiria jambo hili, ndani ya ubongo wako kuna jambo la jana, kuna jambo ambalo unafikiria hivi, nikitoka hapa naenda wapi?
Mm. Mambo mengi.
Ni ndivyo ubongo ulivyo.
Mm.
Na yeye ndio alivyo tuachana Nagona, kwa sababu
Mm.
anaandika akiwa na fumbo zaidi kuhusu maisha.
Mm.
Maisha ni nini? Maisha ni kitu ambacho ni fumbo kubwa sana katika ya mwanadamu.
Mm.
Kwa hivyo muundo wake sio muundo ambao ni rahisi, ni muundo changamani.
Mhm. Mm.
Ukimaliza muundo kuna plot, jinsi ambavyo ameunda wahusika wake. Kuna mhusika mmoja akimaliza, kuna kisa kimoja labda Cha pili, cha tatu, cha nne. Na kuna usimulizi wenyewe, labda kuna mtu anasimulia alafu anakatia usimulizi, kitu kingine, anarudi kwenye usimulizi, labda mbali na usimulizi anatoa maoni yake mtu mwenyewe.
Anaingia kwenye kitu kingine.
Sasa kuna kusimulia alafu wewe mwenyewe ukatoa maoni yako, alafu ukarudi katika usimulizi wako. Kwa hivyo mtu anapokuwa anasoma yote hayo anayaona katika vitabu, au unamvuta aweze kuyaona ili kesho na kesho kutwa yeye mwenyewe akisoma kitabu aweze kufurahia. Na sio tu afurahie aishie pale, lakini afurahie ajue kwamba huu ni kama mwangwi wa mambo yanayotokea kule, ni kama sauti ya mambo katika jamii, ni kama matukio halisi katika jamii. Kwa hivyo unaposoma vitabu hivi vyote, na ndio maana viko katika sekondari, unalazimishwa usome vitabu kadhaa alafu vichambue ili vikujenge uweze kuelewa jamii yako. Sio tu uishie katika kufurahia, kucheka na kusema kwamba fulani anaandika vizuri, hapana. Lakini vikufundishe kwamba kumbe katika jamii zetu kuna watu wa aina hii, kuna wahusika wa aina hii, na ukifanya hivi utaenda nao vipi? Ndio hasa.
Ndio pale ambapo tunakuja kwenye nafasi ya katika jamii, nafasi ya mwanamke, nafasi ya mtoto, nafasi ya
Sawa sawa. Ehe, sawa sawa kabisa. Huyo mtu amewaangaliaje wanawake kwa mfano? Au wanawake wenyewe kama wahusika wamebeba wahusika gani? Ni mashujaa, wanadhalilishwa, wanajidhalilisha, wanabezwa, wana nafasi gani? Kwa hivyo mtu anaposoma sasa anaangalia katika jamii, inamjenga yeye mwenyewe kifikra kwamba au dhamira ni kujitegemea. Jinsi ambavyo wahusika fulani walianzia maisha ya chini, lakini hakukata tamaa, amekwenda mpaka amejitegemea. Kwa hiyo inamfundisha anayesoma kutokata tamaa, kujitegemea na hivi kuwa shujaa. Kwa hivyo unaposoma unaangalia wahusika, lakini pia unaangalia wewe mwenyewe katika jamii inakusaidia nini.
Nagona ni riwaya inayothibitisha upevu wa falsafa ya Kezilahabi kuhusu dhana ya maisha. Kwa hiyo hapa tunaona profesa alichokisema kwamba kimeongelea mambo mengi sana juu ya maisha. Kwa hiyo sio kitu kimoja tu, visa ni vingi sana katika kitabu hiki. Na kwenye uchambuzi wa vitabu,
Ndio.
uchambuzi upi wewe kwa mtazamo wako unafaa zaidi? Kama mimi nimekaa nyumbani, nimesoma kitabu, alafu ninakichambua. Lakini kuna ile nimesoma na wenzangu tunachambua kwa pamoja katika makundi. Uchambuzi upi una mashiko zaidi?
Unajua mnapochambua kwa makundi ni lazima ujue kwamba kuna mtu mmoja anafaidi zaidi, kwa sababu watu watakuwa wanamsikiza yeye. Lakini uchambuzi unaotakiwa na hapa nitakupa mfano. Uchambuzi unaotakiwa ni ule wa kila mmoja katika kundi atoe mchango wake. Kwa hivyo hatimaye ni uchambuzi wa mtu mmoja katika wengi. Kwa mfano tumeanzisha mwezi wa nne uliopita, baada ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Kezilahabi, tukasema tuanzishe hizi klabu za usomaji kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo mnakutana mahali, mnasema hivi, kwa mfano wiki hii Jumamosi au Jumapili tutakwenda mahali labda kunywa kahawa. Wakati tunakunywa kahawa, kila mtu awe amesoma sura ya kwanza ya kitabu fulani. Kwa hiyo mnapeana kazi hiyo na wote mnapenda hicho kitabu, wala sio kwa sababu ya mtihani. Ni kwa ajili ya furaha tu, furaha ya kitaaluma. Kwa hivyo mnakutana pale. Ehe, wewe fulani, Maureen umesemaje? Oh, mimi nimesoma hiki na hiki na hiki. Wewe Asha umesema nini? Wewe Juma. Sasa kila mtu anakuja na jinsi alivyokiona yeye. Na mtakavyokuwa mmeona ni tofauti. Kwa hivyo utakavyokuwa umeona wewe utanishibisha mimi nilivyokuwa nimeona, mimi nitakachokuwa nimeona nitakushibisha wewe, nitamshibisha fulani, mnabadilishana.
Mnabadilishana mawazo.
Kwa hivyo ni muhimu sana hata katika makundi watu wajue, sio kumsikiza mtu mmoja tu. Hata katika makundi kila mtu afanye kazi yake. Na kila mtu akifanya kazi yake maana yake kwamba mnashibishana. Na kwa hiyo wote wawili mnafaidi, wote watatu, wanne, watano mnashibishana. Ukisoma ukiwa mmoja tu, maana yake kuna vitu ambavyo hutaviona wewe kwa sababu ni mmoja. Na Waswahili husema kwamba macho mawili yanasaidiana au mikono miwili husaidiana.
Kweli kabisa.
Kidole kimoja wanasema kiwi cha.
Hakivunji chawa.
Kwa hivyo ni muhimu sana kila mtu afanye kazi yake, na ni vizuri kuwa katika kundi kwa sababu mtasaidiana.
Ndio, ndio. Sawa, Profesa, kwa kumalizia, mweleze mtazamaji ni nini faida na hasara za kuchambua vitabu.
Kuna faida nyingi kwa kweli kuliko hasara.
Faida nyingi.
Hasara nitazungumza, lakini kuna faida nyingi.
Sawa sawa.
Faida ni kwamba vitabu vinavyoandikwa na waandishi, kila mwandishi ana namna yake ya kuandika na kuna ugumu fulani.
Vitabu alivyoandika Said Mohamed Abdullah Zanzibar, zamani sana alikuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kuandika vitabu vya upelelezi. Unaangalia visa vinavyotokea Zanzibar, Unguja pale, labda mtu mwingine anayetoka bara haelewi. Kwa hivyo ukianza kupata uchambuzi wa mtu ambaye anaelewa mazingira ya Zanzibar, mazingira pale Unguja, au kwenda sio pale mjini, ukaenda Makunduchi kwa mfano kule upande mwingine, au katika kisiwa cha Tumbatu kwa mzee Haji Gora, ukisikia hiyo mtu akakuchambulia unasema aha, hata kama sijafika Tumbatu ni kama nimefika. Kwa hivyo kuna uzuri wa kuchambua hivyo. Na mbali na hiyo, kuna watu wanatumia lugha ngumu sana. Kezilahabi ni miongoni mwa watu katika Nagona na Mzingile kwa mfano, ametumia lugha ngumu sana. Falsafa yake ni changamani mno. Watu wanasoma wanakata tamaa. Ni lazima upate mtu ambaye anaweza kuwa na jicho zaidi akakusomea. Kuna watu wengine wanatumia nadharia ambayo imejificha, anakacha tamaa. Ukichambua unamsaidia mtu kwamba kumbe ni hivi. Kumbe jambo hili ni hili na hili, unaona. Kwa hiyo kuna faida kubwa katika uchambuzi. Lakini mojawapo ya watu wanaopinga kazi ya uchambuzi wanasema hawa wanatutafunia. Ni mtu anataka atafune mwenyewe, kama ni ugali, kama ni nyama, aitafune yeye mwenyewe. Sasa sema watu hao wanatafunia, wanatupakia kitu, lakini hawajui kwamba humpi mtu kila kitu, unampa tu vitu vya kuchochea, kujenga hamasa na kuongeza ile ari ya usomaji. Kwa hivyo kwangu mimi faida ya uchambuzi ni kubwa zaidi kuliko Kuliko hasara.
Hasara. Na mtazamaji, umemsikia profesa huyu akielezea kwa kina juu ya mbinu za uchambuzi wa vitabu. Na tumetumia vitabu hivi viwili, Tanzania Tanzania ambayo ni ushairi kama sampuli. Tumeona pia Nagona ambayo imeandikwa na Kezilahabi. Hiki kimeandikwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, na tumeweza kuona basi katika riwaya hii pamoja na ushairi huu ni namna gani basi mtu unaweza ukachambua kitabu na ukaelewa vizuri zaidi. Sasa kwa kumalizia, neno la mwisho unamwachia nini mtazamaji juu ya swala zima la uchambuzi wa vitabu?
Kwanza, watu wengi mimi nataka kuwatia moyo waendelee kusoma vitabu. Wachilia mbali kuchambua, lakini kusoma vitabu. Na si lazima usome vitabu hivi ambavyo vimeandikwa kwa karatasi hizi ambazo unaweza kukusanya. Viko pia vitabu ambavyo vinaandikwa katika kwa kidijitali. Kwa hivyo mtu unapokuwa uko ndani ya daladala, endelea kusoma. Una hadithi umeipenda, endelea kuangalia kwenye simu yako. Yaani unavyozidi kusoma vitabu unakomaza ubongo wako na unaupa ndio chakula cha ubongo wa kitaaluma. Usiposoma maana yake kwamba unazidi kuhudumaza ubongo. Na pia kuchambua, kuangalia kwa nini jambo hili linahusiana hivi. Hivi sasa hivi Tanzania hapa siasa yetu tuna uhusiano vipi na Kenya? Soma. Tuna uhusiano vipi na Afrika nzima? Kwa hiyo kusoma ni kitu cha msingi, na kufanya tafsiri na kufanya uchambuzi ni vitu vya msingi sana.
Sawa sawa. Naamini umejifunza mtazamaji mpaka hapo. Waswahili wanasema bora kusoma kuliko kusema. Basi tuendelee kusoma ili tujifunze kwa pamoja. Daktari, nikushukuru, uwe na kazi iendelee.
Asante sana, kushukuru sana. Kazi inaendelea.
Sawa sawa. Jina langu ni Maureen Minanago, endelea kutazama vipindi vya hapa TBC1.